Ataibuka tena na miswada kadhaa ili kujaribu kutegua kitendawili hicho kuhusu rasilimali. Huku hayo yakiarifiwa, maseneta kutoka kaunti za eneo la kaskazini mashariki wanakutana leo kupanga mikakati kabla ya kikao cha hapo kesho. Kwa sasa tunajiunga na mwanahabari wetu Jeff Kirui akiwa katikati ya jiji. Jeff, naarifiwa kwamba umefika katika majengo ya bunge. Mbali na siasa ambazo zimejitokeza tangu wiki jana, je, mwafaka utapatikana vipi katika kitendawili hiki?
Naam, asante sana Lofty. Japo hatuko katika majengo ya bunge, tuko eneo la Milimani ambapo baadhi ya wabunge kutoka jimbo la Kaskazini wamejumuika hapa kupata tu kutafuta mwafaka kuhusiana na zogo kuhusu ugavi wa mapato katika serikali za kaunti. Kumbuka kwamba kumekuwa na mvutano kati ya maseneta wa kaunti ambazo wanahofia kwamba huenda wakapoteza hela kutokana na mfumo huo wa ugavi wa mapato dhidi ya wale maseneta ambao kaunti zao zingenufaika kutokana na mfumo huo. Na ilivyo Lofty ni kwamba kulikuwa na mjadala ambao ulikuwa unaendelea siku ya Jumanne wiki jana, na kulikuwa na mapendekezo kadhaa ambayo yalitolewa, na mojawapo ilikuwa pendekezo kutoka kwa seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye alikuwa anawasilisha kwamba mfumo unaoendelea ama ulikuwa ukiendelea kwenye mwaka wa fedha mwaka 2019 mwaka 2020 mfumo huo uendelee, na iwapo kutakuwa na fedha zingine ambazo zitakuwa zinaelekezwa kwa kaunti, mfumo ambao unapendekezwa na tume ya ugavi wa rasilimali CRA iweze kutumika. Na hivi sasa najiunga na wabunge wawili kutoka jimbo la Kaskazini ama jamii ya wafugaji inavyojulikana kama Pastoralist Parliamentary Group, ambao pia wanashinikiza kwamba mfumo huo ufutiliwe mbali. Na hivi sasa nitakuwa najumuika na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Isiolo Rehema Jaldesa pamoja na mbunge wa Mandera North Bashir Meja Bashir, ambao watatueleza tu uamuzi na pia msimamo wao kuhusiana na suala hili ni upi wakati huu mvutano unaendelea katika bunge la Seneti. Karibu sana mheshimiwa, msimamo wa wabunge kutoka jamii ya wafugaji ni upi haswa kuhusiana na suala hili zima?
Asante sana. Kwanza leo tuko hapa kama wanachama na viongozi wa bunge kutoka sehemu ya wafugaji, na muda sio mrefu tutakuwa na press conference ambao wenzetu pia wataungana na sisi. Sisi kama wajumbe, msimamo wetu wa kwanza ni ya kwamba tunashukuru masenators wetu wote 18 ambao wamesimama na kaunti zetu kupigania haki ya hizo makaunti. Ya pili, pile tunataka kushukuru wale maseneta 7 ambazo kaunti zao zinafaidika, lakini wakaona ya kwamba Kenya iko kubwa kuliko binafsi. Kwa hivyo wakasimama na sisi na wakapigania devolution. Nikiwataja wale wachache na wakumbuka kama Senator Sakaja, Senator wa Machakos, Senator Professor Ongeri, Senator Malala, Senator Anwar na Senator wa Kajiado. Niwaambie pongezi heko, wameonyesha wa kwamba Kenya ni zetu zote.
Sijui ni mipango ipi mko nayo kuhakikisha kwamba pendekezo ambalo liliwasilishwa na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja litaweza kupitishwa au kuhakikisha kwamba kaunti zenyu haziwezi kupoteza hela zozote?
Sisi tumejaribu sana kuongea na masenators na vile vile tumejaribu kufikia wanara wa chama. Kwa mfano tumetuma wazee, tumetuma viongozi kwa His Excellency President Uhuru Kenyatta asikie mlio wetu na aunge mkono proposal ya Senator Sakaja. Vile vile pia tumetuma wazee, tumetuma viongozi wengine wa mamaskiti na makanisa kwa baba His Excellency Raila Amolo Odinga pia aweze kuongea na masenators wa kutoka chama yake ili kuhakikisha wale walikuwa wamepinga waunge mkono, kwa sababu sisi tunaona hiyo mapendekezo ya Senator Sakaja itakuwa ni win-win, yani itakuwa imesaidia kila upande. Sisi vile marginalized county tutabaki na zile hela zetu. Vile vile wale kaunti zingine ambaye labda wako na idadi kubwa kuliko sisi waongezewe pesa kutoka zile 2 point extra billion ambaye inabaki katika serikali kuu. Kwa hivyo hiyo ni Win-win for both the marginalized counties na pia ile populous county. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono ile mpendekezo ya Senator Sakaja.
Na labda ni kwa ufupi tu, Mheshimiwa Bashir, kuna matumaini?
Kwanza kabisa nataka kushukuru, leo tuko hapa, tutakuwa na press conference ambayo tutajadili maneno kwa upana, lakini tunaona kama kuna matumaini kufikia kesho. Yetu ni kuwahimiza masenators ambayo wako kwa bunge na kuambia kwamba tunataka kesho ikifika ile hoja ambayo imeletwa na Senator Sakaja, senators wengi wapeane mkono, wa support, ndio maana nchi zote ya Kenya ipate usawa. Tunasema ya kwamba Kenya ni sisi zote, ni ya watu na pia ni ya ardhi. So sisi tunasema kama tusiwe na mgawanyiko ambaye italeta mvurutano kati ya Kenya ama kati ya senators wengine. Na ya mwisho ni kwamba tunatuma ombi letu kwa President Uhuru Kenyatta na party leader Raila Amolo Odinga aongee na masenators kusema kwamba wasigawanye nchi kulingana na ile mambo ya ugawa rasmi. Lakini kesho tunatamani ya kwamba hoja ya Senator Sakaja itakuja na tutampatia mkono inshallah.
Naam, asante sana Lofty. Kama ulivyosikia ni kwamba mbivu na mbichi itabainika siku ya kesho pale ambapo maseneta watakuwa wanapiga kura kuunga au kupinga pendekezo lililowasilishwa na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja. Lakini kisha baada ya hapo wataweza kurejelea kujadili ripoti ya kamati kuhusu fedha katika bunge la seneti ili kutathmini ama kutoa tu mwongozo iwapo swala ama mfumo wa ugavi wa mapato katika serikali za kaunti itaidhinishwa ama hautaidhinishwa. Lakini ilivyo sasa ni kwamba Lofty, mfumo huo ndio utabaini kiwango kitakachopewa kila kaunti kutoka kwa shilingi bilioni 316.5 zilizotoka kwa serikali kuu. Lofty.
Asante sana Jeff kwa taarifa hiyo. Bila shaka macho yetu yote yako kwa seneti hadi hapo kesho. Tukisalia katika taarifa hiyo hiyo ni kwamba maseneta wa kaunti tatu za Ukambani wamejitokeza kupinga vikali mswada unaopendekeza mgao wa fedha za serikali za magatuzi. Kuzingatia